Leo ni siku ya 15 tangu tumeanza mwezi wa tatu na siku zinakimbia kweli kweli. Nafahamu siku yako tangu ulivyokuwa umeianza, kuna vitu vimeenda vijakaa sawa, vingine vimekaa sawa, lakini sasa nataka nikukaribishe katika Clouds Habari. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Hizi ni habari Tanzania. Wakuu wa mikoa 25 kati ya 26 walioteuliwa na Rais Dr. John Magufuli wamekula kiapo cha uadilifu ili kuwatumikia wananchi, huku wakiagizwa kupambana na tatizo la watumishi hewa kwenye halmashauri zao. Taarifa ya Salumu Mwenye Mkuu inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Hapa ni katika ukumbi wa Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ambako wakuu wapya wa mikoa 25 wakiwemo makamishna wawili kutoka taasisi za TAKUKURU na TRA wanakula kiapo cha uadilifu mbele ya Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ili kuwatumikia wananchi.
Mimi Paul Christian Makonda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya zoezi la uapisho kukamilika, Rais Dr. Magufuli anasimama na kuzungumzia suala la watumishi hewa serikalini, huku akionyesha kukerwa na halmashauri za mikoa ya Dodoma na Singida kulipa mishahara hewa kwa watumishi 202. Anatoa siku 15 kwa wakurugenzi nchini kuondoa majina ya watumishi hewa.
Kwenye mshahara unaokuja wa mwezi huu, tukigundua kuna mfanyakazi hewa ambaye mkurugenzi amemlipa, ajihesabu siku hiyo hiyo hana kazi na tunampeleka mahakamani.
Baadhi ya wakuu wa mikoa wamepangiwa kusimamia maeneo yanayopakana na mataifa jirani, na hao wanakabidhiwa jukumu la kuagiza wasimamie suala la ulinzi na usalama ili wananchi waishi bila hofu ya ujambazi.
Swala la ujambazi jambazi, haiwezekani mtu kila siku kuna majambazi tu. Kwa nini Rwanda hakuna wajambazi? Kwa nini Tanzania tu? Mkapange majambazi wajue kwamba mko kazini.
Miongoni mwa waliokula kiapo cha uadilifu ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki aliyehamishiwa mkoani Kilimanjaro, na hapa anazungumzia uteuzi huo.
Kama tunavyojua katika jiji la Dar es Salaam changamoto ni nyingi. Nimefanya nilichofanya na kilichobaki nina hakika mwenzangu anayekuja atakuja kuendeleza hizo mbio za kijiti.
Machi 13 mwaka huu, Rais Magufuli alifanya uteuzi wa wakuu wa mikoa 26 ambapo kati yao 13 ni wapya.
Kila raheli wote mliochaguliwa kwa ajili ya kutuongoza sisi wananchi, na tunawatakia ufanyakazi mwema uliojaa uadilifu uliotukuka. Tukiachana na habari hiyo, ulaji holela wa vyakula vya akina mama wajawazito hususan vyakula aina ya chips waelezwa kusababisha ongezeko la watoto wengi wanaozaliwa na vichwa vikubwa pamoja na vichwa vilivyojaa maji. Azizi Kindamba yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Roda Kim.
Macho na sura ya upole ya mtoto Haule amelazwa kitandani akiwa hatambui hili wala lile. Majaliwa ya maisha yake yapo mikononi mwa madaktari. Ni mwaka wa tatu sasa tangu Haule amezaliwa, na tangu hapo hajawahi kufurahia maisha kama watoto wenzake. Tatizo la kichwa chake kuvimba na kujaa maji halimnyimi raha yeye tu, bali hata wazazi, ndugu na jamaa zake wa karibu. Si tatizo ambalo linamkabili mtoto Haule pekee, kwani takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka mmoja zaidi ya watoto 4800 huzaliwa na matatizo ya aina hiyo, na sasa Hospitali ya Taifa Muhimbili inaandaa utaratibu maalumu wa matibabu.
Tutakuwa na kambi ya upasuaji ya watoto wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2006.
Na hapa Dr. Kilohoma anaeleza hali ya ugonjwa huo kwa sasa ilivyo.
Tunaona kwamba wimbi hili ni kubwa sana. Tunaliona wimbi kubwa maeneo ya kanda ya kaskazini, tunaliona wimbi kubwa la watu hata hapa Dar es Salaam wanaokuja, lakini sehemu zingine tunashindwa kuzifikia kama Kigoma, Lakini yanaweza kutokea mahali popote.
Pili Stanley na Mwajuma Salum ni akina mama ambao watoto wao wanakabiliwa na maradhi hayo.
Nikapelekwa Muhimbili, mtoto akafanya vipimo, nikaambiwa mwanao ana tatizo la maji kichwani. Tatizo la mtoto wangu nimemgundua baada ya kujifungua, alikuwa na kidonda mgongoni. Sasa hiko kidonda ndo kikapelekea maji kujaa kichwani.
Miongoni mwa sababu zinazoelezwa kusababisha watoto wengi kuzaliwa na hali hiyo ni pamoja na wazazi wengi wa kike kuwa na mazoea ya kutumia vyakula aina ya chipsi wakati wa ujauzito.
Kwa hiyo wazazi wote, ukishakuwa mjamzito tu bwana, habari za chips kwa kweli ziweke kando ili uweze kunusuru maisha ya kijana kwako anayekuja. Tukiachana na habari hiyo, pia serikali imetangaza rasmi kugunduliwa kwa futi trilioni 2.17 za gesi katika bonde la Ruvu mkoani Pwani lenye thamani ya shilingi bilioni 12. Saleh Masudi ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Tanzania imedhihirisha kuwa ni tajiri mkubwa wa rasilimali ya gesi asilia baada ya kugundulika kwa gesi nyingine katika bonde la Mto Ruvu yenye ukubwa wa ujazo wa futi trilioni 2.17. Ugunduzi huo wa gesi asilia umefanywa na kampuni ya Dodsal Hydrocarbons and Power Tanzania Limited ambayo imekuwa inafanya shughuli za utafutaji wa gesi na mafuta katika mkoa wa Pwani. Akitangaza matokeo ya upatikanaji wa gesi hiyo, Waziri wa Nishati na Madini Sospeter Muhongo amewataka Watanzania kuwa wavumilivu na tafiti zinazofanyika na kwamba matokeo ya utafiti huo ni neema kwao na taifa kwa ujumla.
Tumegundua gesi ikipigwa mahesabu na tathmini mpaka sasa hivi ni kiwango cha futi za ujazo trilioni 2.17, 2.17 trillion cubic feet of natural gas.
Kuhusu Watanzania kushiriki katika utafiti wa nishati hiyo, Waziri Muhongo amesema kazi hiyo huwakilishwa kwa ukamilifu na wataalamu kutoka shirika la utafiti wa mafuta na gesi TPDC.
Kila kampuni unaiona hapa, sisi wa Tanzania tunawakilishwa na shirika letu la mafuta TPDC. Kwa hiyo ugunduzi huu ni kati ya Dodsal na TPDC. Na ambacho labda niongezee ni kwamba TPDC sasa tumerekebisha muundo wake, ni kwamba tunataka iwe kampuni inayoshughulika na utafutaji na uendelezaji wa gesi na mafuta.
Mtendaji mkuu wa kampuni ya Dodsal Hydrocarbons and Power Tanzania Limited, Pilavulatil Surendan, amesema thamani ya gesi iliyoko katika eneo hilo inafikia dola za Marekani bilioni 6 sawa na shilingi trilioni 12.
Asante sana Jacqueline Kombe pamoja na Saleh Masudi. Kama ilivyo kawaida, swaiba wako mwewe huwa haachi kutembea hapa na pale kwa ajili ya kuletea vitu ambavyo mwisho wa siku vinakupa ufahamu mzuri, alafu tunasonga mbele pamoja. Leo mwewe yuko wapi? Karibu jishuhudie.
Mwewe alipowaonyesha wahusika adha wanayoipata madereva wanaopita kwenye barabara hii karibu na hospitali ya Mwananyamala, alitaka muone na mchukue hatua za haraka, maana magari ya kubebea wagonjwa yanapita hapo. Sasa Bwana Makonda, kabla ya kupata huu ulua wa leo, uliona jicho la mwewe na ukaamua kutembelea eneo hili. Sasa unatusaidiaje? Maana ndiyo ulua umeongezeka huo. Sasa wewe useme tu eneo hili litengenezwe. Mwewe anakuomba ufanye hima, vijana wako wanateseka hapo. Hebu tembelea kwanza, tembelea tu, unaona adha hiyo? Sasa mbona unashika kichwa? Usishike kichwa, toa maamuzi, kazi ianze. Barabara muhimu hiyo. Hapo ni karibu na hospitali, magari ya kubebea wagonjwa ndiyo njia yake hapo. Hata hivyo, mwewe anakupongeza na anasubiri amri ya matengenezo, halafu anaruka zake mwewe huyo.
Sawa Swaiba Mwewe, nimekusoma pia vizuri sana, lakini huo ndio mwisho wa habari Tanzania, lakini muda mfupi ujao tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.